Bwana Yesu apewe sifa. Watendakazi ni wachache. Enendeni angalieni na watuma kama wana kondoo kati ya mbwa mwitu. Manake unamtumaje kondoo kwenye mbwa mwitu ambao wanakula nyama ya kondoo? Kwa wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu unatumwa katikati ya mbwa mwitu ukapeleke injili kwa watu ambao ni mbwa mwitu kwako. Wewe ni kondoo, tena kondoo mdogo. Akasema nitakutafuta kweli mchungaji. Kaambia hana shida, wewe nipigie simu, mimi sio mpaka ukutane na mimi, hata kwa simu kwa naombea, na nakwambia kuna watu wanaombea na wanapona, imani yako itakuokoa. Kilichonipeleka kwenda kununua injini ya gari. Lakini injini nikawa namwambia yule fundi wangu wa gari, nikamwambia bwana, hata mimi najishangaa. Kila ninapokwenda naweza nikawa nafanya kwa mambo lingine nakuta nahubiri. Kienda hospitali nitahubiri, kienda shambani nitahubiri, kienda huko nitahubiri. Yaani nakuta ndio kazi yangu. Ndio huduma. Na ile mbegu unapotupa haipotei, labda kuna moja itamea. Unafikiri akifunguliwa akapona atafanyaje? Atatafuta jinsi ya kuangalia karibu na huyo Mungu. Lakini mwanzo alikuwa ananichambulia na mkali, lakini mwisho nikakaa naye vizuri, akakaa. Mungu ananiambia mimi, yani mimi utatukana si tusi gani ndio unifanye nilie. Mimi nimezaliwa kwenye familia ambazo matusi ni yani huko mtaani kule polisi line, mama yangu pale afana, mama Sakana anajua mitaa ya line, polisi line kule watoto kutukana ni matusi ni kawaida. Unamtukana mtoto akilia anaenda kuita mama yake, mama yake anaenda kutukana. Ukishinda mama akishinda anaenda kuita baba, basi mashindano ya kutukana matusi yani, mpaka yametengenezwa misamiati, yani mizani na vina. Ila nashukuru mimi sijui, labda kama katika kutoka katika kumbukumbu zangu sikuwahi kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ole wa Korazini, ole wa Bethsaida. Mungu ametenda miujiza mingapi kwako wewe unayenitazama na kunifuatilia popote ulipo katika dunia hii? Yesu Kristo umesikia akitenda miujiza mingapi kwako? Je, umetengeneza na kutubu? Maana anaposema kutubu, maana kuna kitu ambacho hakijakaa sawa ndani ya maisha yako. Kuna jambo halijakaa sawa kwenye maisha yako. Kwa hiyo anataka utengeneze. Repent, tubu. Jioji, kuna nini hakijakaa sawa? Kuna nini hakijakaa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Wangetubu. Repent, tubu. Ni kweli Bwana amenifanyia hiki. Yesu amenifanyia. Usiseme Alista, Bwana amenifanyia. Usiseme Gombo, Yesu amenifanyia hichi. Unaacha kwenda kanisani na kumfuata njia ya kweli kwa sababu ya mavazi. Kama nikivaa hivi vipi nitaonekana mimi wakuja. Kuna mwingine alinifuata karibu akaniambia, unamzeesha mke wako na watoto wako kuwavisha manguo ya kizeezee hapa kufunika funika vichwa, kwani wasiache vichwa vyao? Sadaka inayopelekwa kwa shetani ni kubwa kuliko inayopelekwa kwa Mungu. Kwa sababu unaenda kumsaisha Mungu, na kila siku unaenda saluni kutengeneza kila wiki, gharama kubwa unayoitumia. Nawe Kapernaum, je, utakuzwa hata mbinguni? Utashushwa hata kuzimu. Awasikizaye nyinyi anisikiza mimi, naye awakatae ninyi anikataa mimi, naye anikatae mimi amkataa yeye aliyenituma. Kwa hiyo yeyote anayesikiza mtumishi wa kweli wa Yesu Kristo, anamsikiza Yesu Kristo, anamsikiza Mungu Baba. Anayemkataa kuhani Alista, mtumishi Alista, amemkataa Yesu na amemkataa Mungu. Alafu unataka kwenda mbingu ya nani? Funguo za kwenda mbinguni nimepewa mimi. Utasema na kufuru. Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 19 imeandikwaje? Wewe ndiye Petro, wewe ndiye Alista, na funguo za ufalme mbinguni nimekupa. Utakalolifunga ni utalifunga pia, utakalolifunga mbinguni. Si nimewambia hapa, nimeahirisha mauti ya watu kadhaa hapa. Nimwambia Mungu hawa hawatakufa. Waongezee siku. Lakini watengeneze. Kama naweza kuombea mtu kiwete anatembea, kipofu anaona, kwa nini usimwombee mtu asife asife? Na afi. Mwingine hata sikumwambia, anapiga simu, anasema, yani huko mtumishi ukimtafute, si namba alitafuta hapo, ametafuta, ametafuta, ametafuta mpaka akapata. Miaka kadhaa imepita walishatutelekeza baada ya kupona. Sasa wamekamatwa tena na magonjwa. Wakatupata kwenye namba ya simu, baba naomba huyu akiniombea mimi napona, na amepona kweli. Aje tu siku moja ashuhudie hapa, jamani mimi nimepona kupitia maombi, tena kwa simu niko mbali. Hapa unapoona nasema katika madhabahu, sio kama naogopa.
Yaani mimi mtu mwenye shida yeyote ninamwamini Yesu Kristo, kama akiniruhusu kufika kwake huyo mtu au kumwombea, Yesu atamponya. Sio mimi, Yesu ndo anayemponya. Awasikilizaye ninyi anisikiza mimi, naye akatae ninyi anikataa mimi, naye anikatae mimi amkataa yeye aliyenituma. Unamkataa Yesu, unamkataa na Mungu, alafu utaishije hapa duniani? Haya, kwa sababu Mungu ni wa rehema, anakuacha tuendelee kuishi. Alafu siku atakuondoa na kuondoa tu, unaondoka, alafu kufika kwenye ufalme wake anakuambia mimi sikujui. Alafu kwa taarifa yenu, kama mlikuwa mjui, shetani ni muongo na baba wa hila. Anakupeleka, alafu ikifika siku unakufa anakukimbia, mimi sikujui. We, sikukutuma huko. Mimi na ya kwangu bado inanisumbua huko. Nenda kateseke peke yako. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako, sio kwa majina yao akina Petro. Hey, nakukemea wewe pepo kwa jina langu mimi Petro wa Yesu Kristo. Hakuna mahali imeandikwa hivyo. Mimi nakukemea kwa jina la Yesu Kristo kwa sababu mimi nafanya kazi kwa Yesu. Nakukemea kwa kuwa mimi ni wa Yesu Kristo. Nakukemea kwa jina la Yesu Kristo. Au mimi nasali kanisa la Gomba, nakukemea wewe, pepo litakularua pale pale. Sasa sema kwa jina la Yesu, kwa jina lako. Akamwambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Ametupa mamlaka hiyo ya ajabu sana. Ametupa kibali, amri ni agizo. You have to do it, you right, you want or not. This is a command, this is not a request. You have to do it, you must do it. Ni amri lazima ufanye, ya kukanyaga nyoka na nge, scorpions and serpents au snakes, na nguvu zote yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru. Maana yake ni kwamba hakuna kitakacho wadhuru. Nimewahi kulala porini siku 7, siku 8. Nyoka wanapita hapo, nge wanapita hapo, majongoo wanapita hapo, vyura wanapita hapo. Hata yani wanapita mbali na mimi. Nakumbushwa hapa wakati ukiwa mtoto nimelala kitandani Moshi huko, nyumba za mbavu za mbwa, nyumba za kawaida, wakati bado hatujawa vizuri kimaisha. Naangalia kwenye kitanda nakuta nimemlalia nyoka. Nasikia ubaridi huu mbona sio wa kawaida, nakuta yuko nyoka. Lakini hakunidhuru. Mimi naona kawaida tu. Kamwambia mama bwana anapiga hiyo za Kichaga zote namaliza. Kama alitaka kuniua angeniulia wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Agizo umepewa unalifanyia kazi. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa hiyo haijalishi pepo wanatutii kwa kiwango gani, lakini je, majina yetu yameandikwa mbinguni? Yataandikwaje bila kuyajua mapenzi ya Bwana? Tumesoma Zaburi 143, mama waliokuja wamechelewa kusoma hiyo. Zaburi ya 143, utaona pale kuna sifa zinazoelezea, kama unazo utajua nayo unaenda mbinguni. Zaburi ya 143. Bwana Yesu asifiwe. Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umeyaficha wenye hekima na akili, umewafunua watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Kwa hiyo sikiliza vizuri hapa, wenye hekima na akili, hiki ambacho tunakihubiri hapa kwenye madhabahu hawajafunuliwa. Watoto wachanga ni wale ambao wamekubali kujishusha na kujinyekeza, kama tulivyosoma katika Nyakati wa Pili sura ya 7 kuanzia mstari wa 11 hadi wa 16. Kujishusha na kujilinganisha na watoto, ndipo pale Mungu anapoonekana kwao. Lakini ukijiona, ukijitumua, ukajiona wewe ni mkubwa zaidi, kama mtoto wa chura alipokuwa mama yake alipokuwa anamwambia mtoto anamwambia mama, kapita lidude kubwa hapa, alipita ng'ombe tu.
Chura, mama akasema ikoje hivi? Mama chura akaanza kujitutumua ili afanane na ng'ombe. Mtoto anamwambia hata bado kabisa, jitahidi. Mama anajivimbisha, jitahidi mama, bado sio hivyo. Mama akapasuka, kafa, mtoto akawa yatima. Usijilazimishe kitu ambacho sio chako. Ng'ombe ni ng'ombe na chura ni chura tu. Akasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana anapenda kumfunulia. Yule ambaye Mungu anapenda kumfunulia, umfunulia haya. Na hapa tunaihubiri Injili isiyogoshiwa kadri Roho Mtakatifu anavyotuwezesha kufundisha, na ndivyo tunavyofundisha ya kwamba Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu na giza haliwezi kukaa ndani yake. Hawezi kuona na mapepo, hawezi kutana na mapepo. Yakikugusa ina maana kuna mahali hujakaa vizuri. Na hapa tunaihubiri Injili isiyogoshiwa kadri Roho Mtakatifu anavyotuwezesha kufundisha, na ndivyo tunavyofundisha ya kwamba Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu na giza haliwezi kukaa ndani yake. Hawezi kuona na mapepo, hawezi kutana na mapepo. Yakikugusa ina maana kuna mahali hujakaa vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Akageukia wanafunzi wake akasema nao kwa faragha, heri macho yaonayo mnayaona ninyi, kwa kuwa nawaambia kwamba manabii wengi na wafalme walitamani kuyaona mnayaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayosikia ninyi wasiyasikie. Wengi walitamani kuyaona haya ambayo mnaona ndani ya Gombo Maranatha Church, hawakuyaona. Haya mnayosikia hawakuyasikia. Tumepata neema ya kuyasikia, tumepata kibali cha kuyasikia, na ninaamini kabisa Yesu Kristo ikifika pale ataambia Alisa, mwanangu, inatosha, nenda sehemu nyingine, au wache wengine wafanye na wao. Sasa lazima inaweza ikaja ile ile ya kweli, yakaja machotara. Kwa hiyo tuko makini na vitu hivi. Shetani akaangalia tu, umezembea pale, mimi nitakupigia hapa. Lakini nikwambie kabisa, kama shetani anakutesa mahali kuna mahali hujakaa sawa, kataa vya kwake ili asikutese. Lakini kama una vya kwake lazima akutese. Vile ambavyo unapenda kuviangalia, vile ambavyo unapenda kuvisikia, ambavyo Mungu amesema nawe madhabahuni usivifanye, ukivifanya ndio hivyo shetani na shetani anakupiga ili huyo ambaye unaamini anakuombea akatae kukuombea ili wakubebe akupeleke jehanamu na akutese milele. Ndio inavyotaka shetani anachotaka. Akisha kutoka kwenye ulinzi wa Mungu wewe anakutetea, si basi. Lakini kwa sababu tuna neema, Mungu anasema tuna rehema, asamee, tuendelee tu mbele, tusonge mbele, hatutakatisha tamaa na haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesikia vitu vingi sana hasa wiki hii ambavyo yani ningekuwa sijaitwa na Yesu mimi sisimame hapa madhabahuni. Nisingesimama. Sio maana watania, nisingesimama leo hapa. Vigumu. Na aseme mtu wa huko nje, lakini mtu ambaye Bwana amenitumia kufanya naye kazi na kumsaidia kiroho na kimwili, sio mmoja, kumi elfu. Alafu Mungu alivyo ajabu, mwingine kutana naye jana nikamsalimia. Bwana asifiwe bwana. Amina bwana. Huko nakuja na huko ambaye nakuja na wewe kumbe unafanya shughuli za huko mjini. Aliona kama labda yuko mbinguni hatuwezi kukutana. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri mpendwa unanisikiliza. Chochote mtu yeyote asikufanye ukose ufalme wa mbingu. Na hauko mbali kuanzia sasa. Yaani jipange sawa sawa. Shughuli yoyote, jambo lolote lisikubebee muda wako na Yesu. Lisikutenganisha na Kristo. Namuoneaga sana huruma mzee Msafiri. Kwa umri alionao, mimi ningekuwa yeye, ningekuwa nalala kanisani. Sio natania. Kama aliweza kulinda majumba ya watu kule duniani, angerudi kanisani anasema mimi ile mzee mtumishi, mimi kule kwenye ile nyumba sikai, nitakuwa na kila labda kuanzia Ijumaa na Jumamosi nitakuwa kanisani, sitoki. Sizungumzi pembeni kwa sababu hii ni ujumbe umenishukia hapa hapa. Kwa hiyo unisamee. Mimi ningekuwa mzee Msafiri ningehamia kanisani. Kuanzia Ijumaa ningekuwa natoka hapa Jumapili jioni.
Kwa sababu kwa umri wake ni kitu gani cha duniani ambacho hajawahi kukigusa au kukifanya? Kile ambacho vijana wanakimbilia leo na watu wa umri. Kwa hiyo hakuna. Kwa hiyo ina maana kwamba ni useless, is nothing. Havina maana. Ni uchafu. Nisikilize. Ni kwamba hili kanisa lina ukweli. Kuna vitu nimebadilika kupitia. Nimeona ishara, nimeona miujiza, nimeona matendo makuu ya Mungu. Alista hata kama ni sawa na mtoto wangu wa kwanza wa kuzaliwa, lakini naona sio yeye, naona kuna kitu cha kimungu ndani yake. Na huyu Mungu anayetembea naye ni wa kweli. Wacha niambatane naye katika gharama zote. Maisha yangu yaliyobaki acha nikutie humo ndani. Nachukua mfano kitabu cha Luka, tuangalie Luka, tumesoma Luka. Anaambia Yesu, Alisa hawakuelewi. Mwambie hata mama Febo, pengine mume wake alikuwa anamchelewesha kwenda mbinguni, Mungu amemuondolea abaki na Bwana Yesu. Kama si kweli, ngoja tuangalie. Ananiambia kwa nini sikukata tamaa? Mungu akitaka kumrudisha atamrudisha, lakini anakupa mahali mafundisho. Kitabu cha nafikiri Luka. Yes. Kabla Yesu hajazaliwa na baada ya Yesu kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya pili. Bwana Yesu apewe sifa. Ananiambia msoma ile labda atakuelewa. Sijui kweli. Roho Mtakatifu anisaidie. Unaniambia nisome hapo eh. Yule mwanamke aliitwa nani? Mama Ana. Mama Aleta. Kitabu cha Injili ya Luka. Ni Luka eh? Sura ya nafikiri ni ya pili au? Yesu tusaidie. Kama sio basi itakuwa kwenye Mathayo. Ni Luka lakini, eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atusaidie kuelewa. Yaani kuna mwanamke ambaye alifiwa na mume wake katika ujana wake. Eh? Sikiliza. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri. Umri wake ulikuwa miaka mingi, alikuwa amekaa na mumewe miaka 7 baada ya naomba asome mama nani? Mama Febo.
Basi
Sio hiyo. Mstari wa 36.
palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi.
Mke.
Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane wa miaka
80.
84. Haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba.
Amen. Inatosha. Mpe mzee Msafiri asome hilo.
Mstari namba 38.
36. Luka sura ya pili mstari wa 36.
Tasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana na kufunga na kuomba. Amen.
Endelea mpaka 38.
Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtumishi wa Bwana Yesu asifiwe. Umepata nini hapo? Umepata nini hapo? Kadri Roho Mungu atakapokujalia kwa hekima ambayo Mungu ameweka ndani yako. Umepata nini kwenye hilo andiko?
Hapa ni umri wake aliofikia.
Ya dunia amekushayapitia, akajikabidhi kwa Bwana, akawa anaishi ndani ya hekalu la Bwana akimwomba Mungu siku zote za maisha yake.
Wewe unajifunza nini? Wewe unaongea ya huyo, ya wewe kama wewe unajifunza nini?
Hapa nilichojifunza ni wakati wangu ambao kwamba inabidi ni maisha yangu niweze kuyakabidhi kwa Bwana.
Akiabudu usiku na mchana, sio kila siku tu, usiku na mchana, day and night. Alikuwa kanisani akimwabudu Mungu, akimsifu Mungu, kuza siku zote usiku na mchana. Mwisho akaona Yesu alipozaliwa, alipoletwa hekaluni, akamshukuru Mungu. Miaka 7 alikaa na mume wake, mume wake akafariki, hakutaka tena kuolewa, akasema sasa basi mimi nahamia kanisani. Na wakati huo Yesu hajaja, watu wakitabiriwa kwamba atakuja. Au unanyongeza?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua mzee Msafiri hajui, pale mitaani wanabega tumemkuta baba yako pale nyumbani. Akamwambia haina shida, nashukuru sana. Yupo. Mnafanana naye kwa, akasema yeye ni baba yangu. Nimezungumza kwa mfano kwa mzee Msafiri kwamba kwa umri ambao uko nao ningekuwa mimi ndio ningefanya hichi. Na wakati nasema vile Yesu akaniambiaje, usongee maneno yako, mpe neno langu hili hapa. Ndio maana pale kwa nachukua muda kulitafuta. Naambiwa Luka sehemu fulani, Luka, Luka. Mwambie, namshukuru mke wangu akaniambia sehemu fulani, tukasoma. Umeona? Ukiona ujumbe na mmea ambao mtu amezungumza yeye binafsi, alafu likaunganishwa na neno la Mungu lililo hai, ogopa sana huo ujumbe. Ni wa wakati na umetoka kwa yeye mwenyewe. Wasoma Biblia wanasema kuna neno linaloitwa logos, neno logos ambayo ningekuwa nimepanga tangu jana. Niliwaambia kijana leo na mtasimama kwenye madhabahu. Lakini katikati ya usiku nikaamshwa, nikaambiwa, ninakwambia ondoka, nenda hekaluni. Utasimama wewe, sio yeye, sio wao. Nafika hapa nimeona nilikuwa nimekaa hapa kima, mama akaanza kuimsha nyimbo, nikamwambia wewe, nani amekwambia ufungue nyimbo? Kumbe ajui pale mimi napokea. Kwa hiyo ukianza kuimba unaniingilia utaratibu wa mahusiano yangu mimi na Bwana. Mbona siku nyingine naanzishaga namwambia endelee, lakini pale nikamwambia mwambie nyamaze. Naongea na wewe. Na akatia akanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke aliolewa na ina maana bado alikuwa ni kijana, miaka 7 bado ni msichana. Kwa hiyo miaka ya usichana wake, ya wanawali wake, akabaki hekaluni, hakutaka tena kutamani wanaume wengine huko nje ili aolewe, kwa sababu alikuwa anaruhusiwa kuolewa, si mume wake amekufa, lakini akajiweka wakfu mwili wake ukae hekaluni akitumika usiku na mchana akiomba. Anaomba nini? Kwa alipata muda wa kutosha kuomba. Nimechukua mfano kwa mzee Msafiri, muda wako wa maisha ya ujana umeyatumia sana sana, wengine hatufikii kulikopita. Lakini sasa umekuja, Mungu akakuleta kwenye kanisa akakupiga, yani inaitwa pasi fupi, pap, kaa kwa kuhani Alista, kula, kunywa, lala. Na sikuja kuita pale kama mwajiriwa ufanye kazi. Fanya kazi zako kwa taratibu vizuri, alafu wakati fulani pumzika. Kufanya kazi ni kufanya mwili, ni kupa mwili mazoezi, usichakae haraka. Lakini tunaona hapa anatuambia, nimesema ningekuwa mimi kila Ijumaa ningekuwa niko hapa kuanzia asubuhi. Mchungaji, mtumishi, kwani mimi nitakuwa kanisani kuanzia Ijumaa mpaka Jumapili. Mazingira ya kanisani pale yatakuwa yananihusu mimi. Hizo siku nyingine nitakuwa naenda kulala nyumbani kupumzika. Lakini Ijumaa na Jumamosi, Jumapili nitakuwa kanisani. Na Jumapili jioni narudi nyumbani. Hakuna henia, hakuna sio nikijisikia naenda kujilaza kitandani nijinyoshe tatizo langu liisha. Hakuna ugonjwa wowote utakao kusogelea kwenye maisha yako. Magonjwa yote nyemelezi ya wazee ni kwa sababu walimwacha Mungu. Hatuoni hapa Musa alipofuka macho. Musa aliondoka na macho yake. Alipofuka macho ni Isaka, kuna vitu alikosea. Watakatifu wa Mungu, Mungu anarejesha ujana wao kama tai. Zaburi 103 uisome kila siku uione inasema nini.
Anaurejesha ujana wako kama tai. Kila siku unaonekana mpya, kila siku utaonekana mpya, kila siku utaonekana mpya, lakini ukiishi katika mapenzi yake na amri zake. Mke wangu na watoto wanapenda kulala kanisani. Kama mnakuja tu kulala kanisani, useless. Mtalizoea kanisa, mtalichafua kanisa, hakuna kitakachofanyika chochote, ni kama ni afadhali ungelala hata nyumbani tu. Lakini kama mnakuja kanisani kwamba tunaenda kanisani, kabla ya kulala tuombe, tusome neno la Mungu, na katikati ya usiku tukiamshwa tuamke tuombe. Sio unaamka unasema watachoka tu wapumzike, kesho naenda shule. Haiko hiyo. Ule muda ambao unasema ulale ndio shetani anapanda takataka zake. Utafika mbinguni tulikuwa tunalala kanisani, alafu Mungu anasemaje? Usipate shida. Anawasha nani kamera yake, screen yake, anakuambia angalia mlivyokuwa mnalala kanisani, mlikuwa mnafanya nini? Huyu hapa Ana, tunaona alikuwa nini? Akiomba na kumwabudu Mungu usiku na mchana. Bibi wa miaka 84. Mama tena hujafika hata hiyo nusu yake. Sio umevuka eh. Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia huyo. Usiku na mchana akimwabudu Mungu. Na wakati Yesu alikuwa hajaja. Watoto wa watumishi wengi wamefika mahali wamelizoea kanisa, waona la kawaida. Babangu mchungaji, babangu tena askofu, babangu mtume, babangu nabii. Usilizoee kanisa. Wewe ndio uko kwenye hatari kuliko hao waumini wanaokuja kwenye hilo kanisa. Shetani atahakikisha kwamba huwezi kupona. Sasa ili upone lazima ujikatae nafsi yako, ujikane nafsi yako. Kile kinachotoka kwenye madhabahu kichukulie mazoezi kwa nguvu na kwa gharama zote. Sio ukija hapa unalala kanisani. Ukija kulala kanisani utalala tu kama makapeti yaliyolala hapa, hayajijui hilo kapeti. Unajijua? Wewe unajielewa hapo kanisani Gombo? Kapeti. Naongea na wewe Zulia. Unajua uko Gombo? Kanisani hapa. Haelewi. Hata nijibu. Na anaweza kaja hapa jirani akamwambia kuna msiba lazima mkeka, nampa. Utaenda kule utakaa. Sana sana kama niliuombea, ikipelekwa kwenye mtaa kama kuna mapepo wakikaa hapo watu wanaanza kukimbia kwenye mkeka wenyewe. Lakini hata kama sijauombea, kama wale unalala kwenye mkeka huo wanaomba katika roho na kweli, huu mkeka mtu mwingine akiuchukua akaenda kule unapata shida. Kama yule mwingine imechukua hapa, imeibiwa hapa. Imeibiwa kwa sababu gani? Watu wanakuja hapa wanalala tu kwenye mkeka. Kwa sababu watu wa Gombo na Lumumba, Kidimu, Kombozi, si Muheza, Kibaha, Dar es Salaam kote washamzoea Alista. Kama hayo niliyosikia kwa amesema ni magumu haya mezeki. Alafu unaambiwa ni na mtu mwenye akili timamu. Haya ndio wanayosema. Ah, wow, hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ah, kama sikuitwa na Yesu ningeacha kazi hii. Ndugu zangu ambao wengine walitangulia kumfahamu Yesu Kristo walishafika mahali wameacha. Ah, mimi sina mpango na kuhubiri. Mwalimu wako wa kiroho alikwambia sina mpango wa kuhubiri. Mmoja wa walimu wako wa kiroho. Kwa nipo nasikiliza za wengine, tunakaa naangalia mwanzo mwisho. Kwa umefika mwisho. Yaani nikwambie ni katika kazi ambayo duniani hainaga kustaafu ni hii. Hii hainaga likizo, haina kustaafu. Kwa sababu siku nikasema eti nikakae kustaafu mahali nikapumzike, nakutana nayo. Nikisema nende mahali kwenda likizo, nakutana huko, nakutana na injili tena. Nikasema leo nende nikafanya shughuli zangu zingine za nakutana na injili na ubiri. Yaani siwezi. It's my life, ni maisha yangu. Yaani ni moja ya kiungo changu ndani ya maisha yangu ni kuihubiri injili ya Kristo. Mwingine akaniuliza, hivi mtumishi Alisa, huko kanisa lako huko duniani liko huko Tanzania litakuwa na watu wengi sana? Nikamwambia watu wengi wa namna gani? Kuna watu wachache kuliko kanisa lote nafikiri duniani ni kanisa la Gombo. Wanaohudhuria kanisani kwenye ibada ni wachache sana kuliko wote. Yaani ukiangalia unaona hivi. Namfurahia Frank hapa, hata kama ikiwa mmoja atapiga picha hivyo hivyo aonekane huyo mmoja, wahubiri wangapi watapiga hivyo kuliko wengine akatafuta picha za kujazia kwenye, nikiangalia anaporusha kwenye mtandao amejazia watu wengine hajajazia. Ni wale waliokuwa kwenye ibada sikio, naambia hiyo ndio safi. Mwingine kutoka Marekani akamwambia japo mko wachache kiasi gani, lakini injili inayohubiriwa kwenye madhabahu yenu ni ya ukweli. Yuko Marekani huko. Usifikiri kwamba hawajui Kiswahili, wanajua karibu dunia nzima sasa hivi Kiswahili. Maeneo mbalimbali lugha ya Kiswahili inaongea kama Kiswahili, kama lugha nyingine tu.
Anasema japo mko wachache, lakini injili inayotoka kwenye madhabahu ni ya kweli. Sasa jiulize, yule mama aliniona jana tumeenda kununua pale spare pale kwake. Nimemwacha pale, nimemwambia fungua tu namba hii, na yule akafungua akaona, akakutana na mimi nahubiri, sio ibada ya Jumapili gani hapa. Mpaka naondoka, mpaka namwaga, hata anisikize, anasikiza mahubiri pale, amepona. Naomba namba yako ya simu, akaandika namba yangu ya simu, nitakutafuta. Akija hapa kanisani mtamkataa. Ile dunia yote iko kwenye mwili wake. Ile dunia yote iko kwenye mwili wake. Lakini nimempa neno kwa ufupi tu kakubali. Bwana Yesu, na ninamwombea huko aliko afunguliwe na apone, na mtoto wake huko anaumwa ugonjwa wote, hata kama sijamwombea kwa hajaniambia ni anaumwa kichwa gani, na mtamkia uponyaji katika jina la Yesu. Natamka kufunguliwa na yeye pia afunguliwe, amjue Mungu wa kweli wa kweli, na Mungu ampe rehema, kwa sababu ndani ya moyo wake yule mama anasikia kuna roho ya uchungu ya kutokusamehe na kuachilia. Mungu amsaidie kusamehe na kuachilia, na asilipize kisasi. Kisasi kiko juu ya Mungu. Haijalishi kuna mume alimuumiza, kuna baba alimuumiza, kuna mtu alimuumiza kwenye maisha yake, amsamehe hata kama hajaniambia, lakini nakuombea kule ulipo kwa jina la Yesu Kristo, roho ya uchungu iondoke ndani yako. Roho yote ya uchungu ndani yake yule mama iondoke. Na Yesu amponye na amfungue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simama kwenye nafasi yako. Jipange sawasawa kwa ajili ya Kristo. Mpe nafasi ya kwanza katika maisha yako Yesu Kristo. Jambo lolote, sijasema mtu asifanye kazi, sijasema mtu asisome, sijasema mtu asishughulishe, lakini katika yote mpe mwakilishe Yesu kwenye maisha yako. Umeona mimi nimekwenda kwenye kununua kitu, lakini injili ikakuta inahubiriwa pale. Na bado kuna mtu akapokea. Na bado kuna mtu alipinga. Umeona? Kuna aliyepokea, kuna aliyepinga. Kwa hiyo kupingwa na kukubaliwa vitu vinakwenda pamoja. Je, fikiria nisingeenda jana, asingekutana na huo ujumbe. Lakini kumbe Mungu alinipeleka pale kwa amesema, pengine Mungu alisema nasababisha kuharibika kwa gari ili ukaniletee mtu wangu mmoja kule. Sio kama unaelewa, na mtu mwingine anaelewa. Sema mtumishi anambia Lisa hawajakuelewa. Unajua unachokiongea wewe, wenzako hapo wanasubiri waomba waondoke zao waende nyumbani, wengine wana vikao jioni leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbinguni Mungu anatafuta mtu mmoja atakayeokoka, sio milioni, mmoja. Mmoja atakayeokoka, mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali anasema Yesu kwamba mbinguni malaika wanashangilia kwa sababu ya mmoja mwenye dhambi akitubu, si ndio? Kuliko watu 99 ambao hawana haja ya kutubu, wanajiona ni watakatifu. Kwa hiyo Mungu anatafuta hata mmoja. Inawezekana yule mmoja akapatikana pale usiku anatafakari. Pengine usiku kucha alikuwa anaweka bando lake anaangalia, mchana kucha anaangalia, haya mahubiri. Kwa sababu ataona tofauti ya ladha ya kweli ya Kristo inayohubiriwa pale. Na kwa uwezo wa neno la Mungu aliye wakati anaangalia pale anafunguliwa na kupokea uponyaji. Na baada ya muda anaanza kubadilika. Kwa hiyo sisi hapa tunaweza kuona tuko wachache hapa kanisani, lakini tuna watu wengi ambao Mungu anao kupitia huduma hii wamefunguliwa na wameponywa na wanaendelea kuhudumiwa mpaka sasa. Wengi sana. Sio Tanzania tu, dunia nzima. Sasa wewe na mimi tukibahatika kuingia paradiso kwenye ufalme wa Mungu Baba, alafu tumefika tumekaa, alafu tumekaa unakuta taji ya Alisa inang'aa mpaka huwezi kuangalia kwa macho yako ya kawaida. Alafu unasikia Yesu anasema, unasikia wengine wanasema na sisi ni wanagombo Maranatha. Nyinyi unasema wewe ulikuwa unasali wapi? Mbona mimi nilikuwa sikuoni Lumumba? Mbona nilikuwa sikuoni Kidimu? Mbona nilikuwa sikuoni Mweza? Mbona nilikuwa sikuoni Kibamba? Yesu anacheka kwa tabasamu, sema Nyinyi mlikuwa mnajiangalia, mlikuwa mnakuja kule kanisani. Hao wote mtumishi wangu huyu alihangaika nao sana. Ili kundi lote unaliona limeingia kwa ajili yake. Alafu unaambiwa mbona kina fulani na fulani tuwaone wale? Unataka kuona walipokwenda. Utaweza kustahimili? Yaani hapo umeingia unamshukuru Mungu unajua. Alafu unaambiwa mbona fulani na fulani hatuwaoni. Ambapo utastahimili kuwaona. Na ulivyokuwa unajitoa kanisani lile lile, kaambia yeye yale kwa maigizo. Wale kule unaonyesha wako kwenye shimo. Wanalia na kusaga meno. Na yote walikuwa kwambia wale kuona walikuwa wanaigiza. Kama nilivyosikia ujumbe wa huko. Walioniambia wanasema walikuwa wanakuja hapa kwa ajili ya kitu fulani na kitu fulani. Na ni vyote ninavifahamu. Hawana mpango na huyo Yesu. Wakishindwa kupita kwangu walikuwa wanapita kwa mke wangu. Na mke wangu naye anaona, anafikiri wanahudumia vizuri, kumbe wakitoka wenzake wanaenda huko pembeni wanamchambua kama karanga. Pale ukipita utapata hiki na hiki na hiki. Kama baba anabana pita huko. Sasa wamezungumza huko, yamenirudia. Nimewasamehe, naendelea kuwasamehe na kuombea rehema. Na Baba wa mbinguni awasamehe kwa kuwa hawajui yatendayo. Hivi kweli Mama Murin, watu wanakukuta huko baharini, umebeba nini? Gunia la chumvi. Unafanyaje? Naweka chumvi huko baharini. Una akili sawa sawa? Bahari ni asili yake ni chumvi. It's salt. Labda ile nani bahari ya Shamu kule Israeli ambayo wewe yenyewe iko tofauti na zingine. Ilishakufa ile bahari. Dead Sea. Ndio maana ukiweka kitu kule kinaelea, hakizami. Na kuna kiumbe kinaishi mle. Hey, umeenda umechukua fuso, hey, umeenda umechukua sami, hey, umechukua semi, hey, unapeleka wapi? Baharini, najaza chumvi baharini. Umekosa kazi ya kufanya. Wezi. Chumvi ni asili yake kule. Iko. Bwana Yesu asifiwe. Jioji, jitafakari kuhusu maisha yako. Una mpango gani na Yesu Kristo? Una mpango wa kwenda mbinguni au unataka vya dunia, vya mbinguni? Lazima ufike mahali ujikane nafsi yako, ujitwike msalaba wako kila siku. Mwanamke mjane alikaa hekaluni usiku na mchana akiomba. Je, na wewe unapokuja hapa unakuja kuomba au unakuja kulala? Basi pata hata saa moja uombe na Bwana. Lakini pia unakumbuka kumwombea huyo kuhani ambaye anapigwa madongo ndani na nje. Ila waambie, na ninawaambia mbele za Kristo, walete matofali, walete mawe, walete majabali, walete mitulinga. Huyo Yesu niliye naye siwezi kumwacha. Hata kama itanitenga dunia nzima ikaniacha, ikanitelekeza, huyo Yesu siwezi kuacha. Kwa sababu hakuna mbadala wake. Yeye ni utoshelevu wangu. Yeye ndio kila kitu changu. Maisha yangu yote ni yeye. Kila kitu. Hata hiyo nimesema ya kwamba Mungu amejalia tukapata hiyo hela kwenda kutengeneza hilo gari. Sio hela ya mke wangu, ni hela ya Kristo ambaye ametoa. Yeye hana hela. Hamna, tutazame anaonyesha kama kuna 10,000 imeandikwa ina picha yake au sahihi yake. Ni Kristo amemtumia kuweka, ambaye huyu atakusaidia kwenye hili. Lakini niliyosikia huko nikimsimulia yeye anaweza akatapika. Huyu hawezi kubeba, ataenda kuambia, ataleta ugomvi. Na mimi sitaki ugomvi na wanadamu wa kimwili. Lakini nikimwambia walichosema, nilichoambiwa kuhusu yeye na kuhusu mimi na kuhusu kanisa, akaenda kuambia watu, na hao watu wanakuja kila leo kuomba msaada kwake na anawasaidia. Sasa sitaki ugomvi na watu. Huyu hawezagi kubeba hiyo, najua ataenda kuambia, kwa nini mmesema hivyo nini kwa nini? Kwa nini mmesema hivyo? Ambia haina haja. Wewe utaugomvi wa kimwili. Wewe waombee tu rehema. Hata kama utawabahatisha kuwahisi ni nani. Lakini ukweli kabisa, kama sio Yesu aliyenituma kumtumikia, mimi ningeacha. Kwa sababu hapa nilipo nina vipawa vingi vya kufanya kazi na kuishi. Lakini sio vipawa hivyo. Kwanza sifikiri kuacha kuhubiri Kristo, ila ningeweza kwenda kuhubiri maeneo mengine. Sio lazima hapa. Yako maeneo mengi na uhitaji. Yako mengi sana na uhitaji Yesu Kristo. Na wanamhitaji kweli.
Na kwa kiwango ambacho niko nacho, kuna mmoja alitoka huko Kongo akanambia, Alista, ukija huku watakuita Mungu. Ambia kwa nini? Hicho ambacho uko nacho. Mwingine mashuhuri sasa hivi mnamuona kwenye dunia, kwenye TV, sitaki kumtaja na yuko mashuhuri, akasema unajua sisi tunakitafuta hicho ulicho nacho. Sasa katika kutafuta ameenda kuchukua kwa shetani. Mimi nimekataa kuchukua shetani. Kama umewezaje? Akasema ukijishusha Mungu anakupa. Lakini iko gharama, sio kidogo, iko gharama. Wiki yote imepita inaisha kuja hivi. Sijui kama nimekula vizuri, watu hawajui. Yaani kwa nakula, yaani kwa nakwepa kula, naambiwa hapana kula. Kuna kitu napita. Huwa najiuliza why? Kwa nini kuna hali fulani? Kwa nini kuna tukio hili? Kwa nini kuna namna hii? Kwa nini kuna hali fulani? Kwa nini tunapita hapa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jaribuni kujitafakari sana katika kwa kina. Hivi ni kweli tangu umeanza kusali hapa kwa muda mrefu Yesu hayupo hapa? Yupo. Amefanya nini kwako? Sio Alista, Gombo, kanisa. Yesu amefanya nini kwako? Na katika kufanya hicho kwako, umewashuhudia wangapi kile ambacho Yesu amefanya kwako? Umewakaribisha wangapi kumwambia Yesu kule nako sali anaweza? Hata kama hujui kuomba, jamani, kule nilikosali mimi hili tatizo Mungu anaweza kulitatua. Watu wananiambia kwa mtumishi, mbona leo tusikii vyombo? Kwa nini? Sisi huwa tunasikia sana, ukifungua kwetu tunabarikiwa sana. Mbona hamji? Kumbe kuna watu wamekaa hapa mlangoni wanasema hakuna kuingia. Wameweka migongo yao. Hakuna watu watu tulionao wanatutosha. Kwa vipi? Kwa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilionyeshwa ndoto natembea nikiwa sijavaa nguo, niko uchi wa mnyama. Akatokea mama mwingine wa mbali ambaye atasali hapa akanifunika nguo. Nikamwambia mimi ni mtumishi. Wewe ni mtumishi? Okay. Waumini wako wapi? Mbona hawaja kufunika nguo? Sasa kama baba ameshafunuliwa huko tupu huko nje, watakujaje huko ndani? Nikamwambia Mungu nirehemu hapa nilipokosea, nitengeneze, nitubu. Haya, unasema tena, naambia Mungu ananionyesha mwisho unyakuo utakavyokuwa, anaonyesha vile vitu. Huyu anaonyesha niko tupu, huyu anaonyesha tena niko nafanya kazi yake vizuri, huyu anaonyesha kuna watu wanaamka, watu wanafunguliwa matendo makuu ya ajabu. Yako mengi na mengine bado hajafanya Kristo kupitia alichoweka ndani yangu. Anasema nasubiri muujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ile Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 anaposema hivi, tokeni msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Yaani lile neno ni muhimu sana kila mtu kutembea nalo. Amina. Lakini mimi Bwana kama ameniambia tembea nalo kupitia asili, maana kwenye kitovu ni kama vile mti ndo shina lake, na hayo mengine yanayotokea nayoendelea huko ni matawi tu, ni matawi. Ni kama vile Kaini alivyoambiwa, sasa wewe umelaaniwa kwenye hii ardhi. Shina ndo limeanzia pale. Anasema kila atakayeniona ataniua. Ina maana akitoka kule akikutana na mchawi anamshambulia, akikutana na nani anamshambulia, ni sio kwamba yule mchawi ndo ana shida, lakini huku ana shida linalotembea nalo likimtaka yeye kwamba auliwe. Amina. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kwamba kwenye kile kitovu, mfano kama ni ndoa ina kitovu chake, kule inataka nini, inasema nini? Kama uchumi na kitovu chake, uchumi kule huko mlikotoka kwenye kizazi inasema nini? Kama ni watoto, kama ni utumishi, huko mlikotoka inasema nini kwa habari ya kumtumikia Mungu wenu na mambo mengine yote, hatima. Amina. Kwa hiyo nimeona vitu vingi sana wakati sasa wa kutoka, tokeni huko mkatengwe nao. Amen. Lakini anasema msiguse kilicho kichafu. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kumbe kuna ushirika mkubwa sana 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 na ulimwengu mwingine kuliko hata huyo na Mungu mwenyewe. Amen. Yaani ushirika au kuwa patano au kuwa sehemu ya ulimwengu ule wa giza. Kumbuka kwamba kuanzia ile Mwanzo 1 pale mstari wa kwanza mpaka 4, Mungu alipoumba kitu cha kwanza aliumba nuru, alafu akatenga nuru na giza. Ina maana alimtenga shetani. Amina.
Kwa hiyo dhambi ilipoingia aliruhusiwa tena shetani. Kwa hiyo sasa vya shetani vimechukua nafasi kubwa, kukumbuka kwamba ulimwengu huu anayetawala ni shetani, na Mungu anasema ombeni ufalme wangu uje. Wakati wa kuomba vitu kama hivyo, nimeona yani watu wengine humu humu mtaani kwetu, yani ile wakati wa kutoka, ile unaposema natoka kati yao, kuna wengine mpaka nika naona vinyumba, yani mtu anahangaika kutaka kukidaka kijumba chake, nagundua tu kwamba hicho sio kijumba, ni nini? Ni madhabahu. Yani anatamani kukiokoa, ile Mungu anavibomoa na mtu anahangaika ni akiokoa angalau kidake, yani akishikilia kisiende chini, lakini vinapigwa chini. Ila pia nimekuja kukutana na vizingiti au ugumu mahali fulani, maana kuna hiyo hicho kitovu kina vitu vingi, kiwemo majina, kiwemo miungu, kiwemo na vitu kadha wa kadha. Ila kwa ile issue ya Yezebeli kwa kweli pana ugumu kidogo. Na hiyo yani ni darasa la kutosha. Ni darasa la kutosha. Amina. Yani ukiangalia kwenye Ufunuo pale 2 kwa wale wanaosoma Biblia, kwenye mstari wa 18 kule chini anasema ukimshinda Yezebeli ndio unapewa mamlaka ya kuuchunga ulimwengu. Kwa hiyo kuna viwango unapotakiwa kuvuka hatua fulani. Huyu Yezebeli ana vitu vingi sana, ina maana kwamba madhabahu, uchawi, vyakula, mavazi, mavitu mengi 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 sana. Amen. Mavitu mengi mengi sana, ikiwemo na uzinzi wenyewe, ni madhabahu za kutosha na vitu vya kutosha na miungu yake na nini. Ni viwango vikubwa sana. Sasa ukiangalia hiyo Yezebeli ndio hasa ambayo shetani ina, kwa sababu ukiangalia ulimwengu huu wote vitu karibu vyote kuanzia kwenye vyakula ni issue ya Yezebeli amevinajisi. Ila namshukuru Mungu kwamba amenivusha. Namshukuru Mungu kwa hilo. Amen.
Mimi namshukuru Mungu siku ya leo kuweza kuwa mahali hapa, nikikumbuka katika mwezi huu wa 4 kwangu umekuwa na mitikisiko mingi kiafya yangu na kiroho, nikawa hata nakosa muda wa kuja kumwabudu Mungu. Nimetikisika sana kwa kweli kiasi ambacho nimehakikisha kwa neno la Mungu kwamba hakika kumbe tunapokuwa mbali na uso wa Bwana, basi shetani anapata mlango wa kuingia na kutushambulia kwa njia mbali mbali. Lakini basi ashukuriwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa wokovu wake ambao nimeupata. Sikuweza kumwacha muda wote nikiwa katika maumivu mbalimbali katika mwili kiasi cha kuweza kukata tamaa, nikiwa katika namna ambayo tu inanikosesha amani kiasi cha kufikia hali ya kukata tamaa kwamba mambo yanaendaje. Lakini bado ile mbegu ya wokovu niliyowekewa na kubeba jina lake Yesu, basi ikaniongoza nikiwa popote pale, wakati wowote, nikiyatafakari maisha yangu, basi nayakabidhi kwa Bwana, naye Bwana hamwachi yule amchae, hamwachi yule amchae. Muda wowote jicho lake liko kwao wale wamchao. Kwa dhiki yoyote, wakati wa furaha na wakati wa huzuni, basi wale wamchao Bwana wanalo kimbilio na wanapata rehema na kuweza kurejea katika maisha yao.
Basi mimi kwa upande wangu nimekosekana hapa kwa masikitiko makubwa njia zangu, lakini basi kwa hali ambayo nimefikia hatua ambayo ya kumuomba Bwana anifunulie kwamba njia yangu ninayopita iko sahihi mbele zake kivipi. Nikapata maandiko ya kuweza kudumu nayo katika kuomba, na nikaweza kupata msaada kwa wale ninaoishi nao. Nimepata msaada kwa mama mtumishi alivyoniona hali halisi ambayo imenikabili, kwa kweli ni ya kukatisha tamaa. Basi akanipa maandiko mbalimbali kwa uhakika kabisa na kunithibitishia kwamba hebu dumu na haya maandiko hapa, dumu nayo ni hizi siku zako tu za hii wiki, hayo yote yatakwisha, ni magonjwa au namna yoyote ile ambayo labda ni dhambi ambayo inaweza ikawa inamzinga mtu upesi. Basi yote hayo nilipodumu na maandiko hayo, nilitokea tu kuhakikisha kwamba yalivyotoka yale magonjwa sikujua kwamba yametoka toka vipi, ngakuta najituma. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuta ninaweza kunyanyuka kuanza kazi za mikono, viungo vyangu vikaanza kuwa sawa, na kwa sababu nimetoka katika kudumu katika maombi, basi nikajikuta nina amani ambayo imenifikisha hii leo kuweza kuwa pamoja hapa. Amina. Tukiwa pamoja hapa, nikiwa na matumaini kwamba neno hili la leo lililotoka madhabahuni, basi ninaomba rehema Mungu aniongoze nami niweze kutii yale maagizo yake, niweze kupata hatua njema katika maisha yangu ninayoendelea nayo sasa. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya haya maombi pia. Aleta alikuwa na misukosuko mwaka jana, akawa ameshuka mpaka akaenda mpaka wa 8, akaenda mpaka wa 6. Hata mwaka huu tena kipindi hiki mwezi wa ngapi huu, wakati anataka kuingia kwenye mitihani pia alikuwa ameshaingia tena kwenye misukosuko mingine. Nakumbuka mpaka ile leo kuwa amekimbia amepotea, tukamtafuta. Lakini Mungu ni mwaminifu. Hivi ninavyosema sasa hivi wako kwenye mitihani, na kila mtihani anaofanya karudi tena kwenye namba 1. Amina. Kila mtihani anaofanya karudi kwenye namba 1. Labda akinani sana anarudi kuwa wa pili. Masomo yake yote anapata A plus, A plus, A plus. Akikosa ni 1, 2, 1 au 2. Bwana Yesu asifiwe. Kiasi kwamba anasema sasa kila mwalimu anayeingia amwambie mtoto tunakutegemea kwamba utatuoshea shule yetu, utaenda shule ya vipawa maalum. Kwa hiyo na hiyo pia ni kwa sababu ya hayo ambayo tunaendelea kuomba. Lakini pia namshukuru Mungu pia kuna jirani pale alikuja pia na yeye akaombewa, nikatuma hilo hilo neno ambalo tunaendelea nalo. Yule mama tulikuwa sisi tuko Kibamba, tulivyorudi nilimkuta ameisha sana. Akazungumza kile alichofanya, tukamwambia shike kitovu pia hivyo hivyo, tukaomba, akaenda akafunguliwa, akarudi tena, nataka tena niombe na vingine, nikaomba. Sasa nikamwambia naomba uende madhabahuni mwambie Yesu kwa hilo. Akadumu. Jana amekuja akaniambiaje, huwezi amini. Unajua nani amekuja kuniambia nini? Akanitajia huyo mtu, nani mwanafamilia. Kaja akaeleza vyote alivyokuwa amefanya. Na akamwambia hata ishu yako ya kusafiri kwenda ulikokuwa unatakiwa kwenda ni mimi ndo niliyosababisha. Akaniambia huyu mtu je, hajashindwa? Mpaka mtu anakuja kujisema. Nikamwambia lini? Nikasema, anasema leo hii.
Leo hii kayasema mwenyewe kwamba ni mimi ndio, unajua kwamba mimi ndio niliofanya hivi. Kwa hiyo sasa anasema sasa, hebu ona huyu, nikamwambia okay, kama anakuja kueleza hivi mwambie sasa leo ukitoka nenda mwambie hivi kwa Yesu. Nikamwelekeza unasema hivi huko ukiendelea na kitovu chako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaona vitu vingi sana kwa habari ya maombi. Nakumbuka toka siku ya kwanza tulipoingia hapa, ilikuwa ni Jumapili, si ndio? Nikasema mtumishi, kwani haya maombi tufanyeje? Tuendelee nayo. Ila mimi nikaelekezwa sasa yaende yatenganishwe kuanzia kwenye shina lake ambalo ni kitovu, kwa sababu haya mengine yanakuwa ni kama matawi yake. Amina. Kwa hiyo lile shina ina maana kwamba likikaushwa hayo matawi nayo yanakuwa hayana uwezo tena. Jina la Bwana libarikiwe.